Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsana kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Wapenzi katika imani, siku ya leo insha Allah itabidi tusafiri na kisa cha Isra wal Mi'raj. Sina maneno mengi kwa sababu chenyewe kishakuwa na maneno mengi na ndani yake fihi taalim, ndani yake kuna maelezo mengi ndani yake masha Allah, na mafundisho makubwa makubwa. Tutapita kitabu cha Hashia, tuizungumzie safari ya Isra iliyokuwa mwaka wa 10 kwenda 11 tokea mtume kupata utume. Na wale wenye kufuatilia durusi za kujifunza basi wakati ndio huu. Insha Allah tutaanza mwanzo mpaka mwisho, lakini haitoisha leo. Kwa hiyo itatokea namba 1, namba 2 na kuendelea. Tunaposema Isra ni safari mbili hizi tofauti. Isra imeitwa Isra kwa sababu ilikuwa safari ya usiku. Kwa hiyo ukisema Isra, rihlatu ardhiyya min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, ni kutoka msikiti mtukufu na mtakatifu wa Makka mpaka msikiti mtakatifu wa Baitul Maqdis au Masjid Muqaddas ambao upo katika nchi ya Palestine. Hii ni misikiti mikubwa, ni misikiti yenye athari kubwa, na mbeleni tutakuja kuona. Ama ukisema Mi'raj ni safari ya kutoka pale sasa ila ma fawqa sidrati muntaha, mpaka habari za mbinguni. Kwa hiyo Sheikh katuwekea Imam Sha'rawi habari hizi na tutaziona insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil hijr, Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake alipokuwa ndani ya chumba chake, fi nidharfiya inda albaiti muttaja, amelala. Na huu ulikuwa mwezi wa Rajab, ilikuwa mwezi 26 kuamkia 27. Alikuwa amelala Bwana Mtume Muhammad, na kulala kwake hakuwa peke yake, baina rajulain, alikuwa amelala na watu wawili, tena wamemweka kati. Watu wawili hawa ni kina nani? Ni ammi yake Hamza radhiallahu ta'ala anhu, na mtu wa pili ni mtoto wa ammi yake Jaafar ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Wakiwa wamelala, idha atahu Jibril wa Mikail, ghafla akajiwa usiku huo na malaika Jibril pamoja na ndugu yake Mikail. Wa ma'ahuma malakun akhar, lakini pia walikuwa na malaika mwingine watatu, na huyu ni Sayyidina Israfil alayhi salam. Fahtamiluhu hatta ja'u bihi Zamzam, usiku ule wakambeba Bwana Mtume Muhammad wakamleta mpaka kisima cha Zamzam. Na Zamzam iko Makka pale, na Zamzam ina historia. Zamzam ni kile kisima ambacho Nabii Allah Ismail alipokuwa radhi' aliachwa na mzee wake Ibrahim, akabaki na mamake Hajar. Kisa refu, alilia kwa kiu.
Hatimaye alikuja Jibril akapiga bawa lake pale, yakatoka maji. Na mama Hajara akasema, ya ma'u Zamzam, Zamzam tulizana. Na Mtume akamwombea dua, sema rahimallahu umma Ismail Hajara, Mwenyezi Mungu amrehemu sana mama yake Ismail Hajar. Ya raiti asingesema Zamzam, basi maji haya yangeenea ulimwengu mzima. Na Mtume akasema ma'u Zamzam lima shuribala, maji ya Zamzam ni ile nia utakayonywea. Imam Shafi Muhammad Idris siku ya mwanzo anaingia Makka, alipofika pale kwenye kisima cha Zamzam alichukua kikombe akasema, ya Rab, kama qala nabiyuna Muhammad ma'u Zamzam lima shuribala wa ana ashrabu bi thalatha, kama alivyokwisha kusema Mtume, maji ya Zamzam ni nia unaotaka, na mimi nanywea mambo matatu ya Rabbi. Awalan liljanna wa lililmi wa an armi, kwa kunywa maji ya Zamzam, kwa sababu mambo yake ni makubwa, niingize peponi. Jambo la pili, unipe elimu ya Rabbi. Elimu ni jambo kubwa, elimu ina izza ndani yake. Jambo la tatu, niwe na lenga shabaha kupiga mikuki. Muhammad Idris, nia safi kabisa, na itakiwa sisi tuige. Akasema wallahi, hilo la peponi Allah mwenyewe ndo anajua, ama haya mawili Allah kanipa. Kama ni elimu nilokuwa nayo, hahuna kama taraunani, kama wenyewe mnavyoniona katika fatwa zangu. Alikuwa abqariyan fil hifdhi, genius kweli kweli Muhammad Idris. Ama ishu ya mikuki akitupa kumi kumi na yote inalenga target. Muhammad Idris anacho kitabu kikubwa cha risala, wacha ile Risalatul Jamia. Kuna kitabu cha risala cha Imam Shafi. Mwanzo mwanzo pale kuna maneno aliyaandika ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad kwa idadi ya watu wote dunia nzima. Basi Muhammad Idris alikufa, lakini kuna mwanafunzi wake alimuotea akaingia peponi. Na akamuuliza kipi kilichokuingiza peponi, akasema ni yale maneno ya kumsalia Bwana Mtume. Na hizi ndoto za waja wema ni za kweli. Kwa hiyo tunasema yale matatu Allah atakuwa amempa maji ya Zamzam, na hayakauki hayo. Kila haji akifika pale Maka, walayali na ashri, siku 10 za Dhulhijja, atakaa pale, ataoga yale, atakunywa yale, na kila haji akiondoka kwao lita 5, lita 10. Na si tukichimba kisima tukikasmia lita 500, zikitumika zaidi ya vile zinakauka, lakini maji ya Zamzam ndo yanazidi. Sasa haya maji haya yana siri. Leo hatujaenda wengine Maka, Tanzania yanauzwa, miji yetu ya Kariakoo, ukihitaji maji ya Zamzam yanapatikana. Yana athari, yana historia maji ya Zamzam. Na hichi kisima pia kinazidi kuwa na historia. Babu yake Mtume Mzee Abdul Muttalib, siku miongoni mwa siku aliota ndoto, akaamka asubuhi akawaambia wenziwe wa Kiquraish, walaqad atani ati, usiku alinijia mjaji, wayaamurani an ahfura bi'ru Zamzam, ananiambia nikakifukue kisima cha Zamzam. Si kwamba hakikuwepo Zamzam, ilikuwepo, lakini mawe yamekifukia kidogo kisima. Na hapo ikawa sababu baba yake Mtume kuitwa Ibnu Dhabih, kuitwa Dhabih, na Mtume alipata jina la Ibnu Dhabih. Sosi ni hicho hicho kisima katika historia ndefu. Sasa leo Jibril anakuja na wenzi wake wawili, halafu fahtamiluhu hatta ja'u bihi Zamzam. Usiku ule wakambeba Mtume wakamleta mpaka kisima hiki cha Zamzam. Fastalquhu ala dhahrihi, wakamlaza chali. Fatawalahu minhum Jibril. Hicho alichokuwa akimshughulikia alikuwa kinara mkubwa ni Jibril. Walikuwa wanamfanyia nini? Wa fi riwaya, na kabla hatujajua walimfanyia nini, katika riwaya nyingine, furija saqfu baiti fanazala Jibril, yeye Jibril alipasua Katika dari au bati au ceiling board ya nyumba ya Bwana Mtume, akashuka akamkuta amelala na wenzie wawili. Malaika wana miujiza, hana haja ya kufunguliwa milango ati. Alivyoshuka hapo, fashaqqa min thaghrati najrihi ila asfali batnihi, akampasua Mtume Jibril hapa kwenye kidakatonge hapa, kwenye halqa hapa, kwenye kimeo hapa, mpaka chini ya kitomvu chake. Hii ni operesheni maalum ya Bwana Mtume yuwafanyiwa, lakini operesheni hii ni ya mara mbili. Mtume alipasuliwa mara mbili. Mama Thuwaiba kipindi hicho alikuwa maisha yake magumu, wana mnyama wao dhaifu, ngamia huyo. Sasa watu walikuwa wakimkataa Mtume kumlea hivi alivyofiwa, wakahisi labda ana hasad. Basi yeye akasema nipeni huyo mtoto nikae naye kidogo. Siku hiyo walipomleta Mtume nyumbani mwao wakaona baraka, maisha yakawa mazuri. Na siku hiyo wamempandisha Mtume kwenye kile kipando, ngamia akawa anapita ngamia wengine, na si kawaida kwa sababu alikuwa dhaifu, mpaka akasema lahu shan, ana jambo huyu. Baadaye kwa sababu alimchukua Mtume muda mchache akamrudisha kwao, lakini tahamaka, maisha yakaanza kufifia, wakagundua ile baraka ya kukaa na Sayyiduna Rasulullah, ndio maisha yamefunguka. Akaongea na mumewe, ukamchukue safari hii tukae naye kwa muda mrefu kabisa. Kumbe Mtume akipanda vipando vinakuwa hai. Basi leo mapikipiki yetu mabovu, magari, ilikuwa na tabarakuna fihi, ilikuwa tunapata baraka ya Bwana Mtume angalau, wallahi angeyapanda naona yangekuwa mazima magari haya. Waislamu, basi ikafikia hatua wakaenda kumwomba kwa muda mrefu kabisa, lakini hawakukaa naye muda mrefu, muda mchache tu walimrudisha. Kwa nini? Kwa sababu mama huyu alikuja kuambiwa na watoto, tumewaona watu warefu mpaka mbinguni, wamemlaza chale ndugu yetu Muhammad. Hapo Mtume alikuwa ni mdogo hapo, wamempasua, wametoa moyo wake na kila kitu. Mama kwenda kushuhudilia, kachanganikiwa, kamkuta Mtume ni damu tu, kapasuliwa. Utamwambia nini mama yake? Akiwa katika hali ya wasiwasi, mara anamuona Mtume anaingia katika ile nyumba. Alishtuka akasema, huyu mtoto mbona ana miujiza? Cha mwanzo tu akamwambia twende kwenu. Alipofika anamwambia mama yake Mtume, nimemrudisha kipenzi changu, siku nyingine nitamchukua. Yule mama akasema, la, umesema unaenda kukaa naye totally muda mrefu, mbona imekuwa mapema sana? Akasema hamna neno. Mama Amina akamwambia, liko neno, najua kuna jambo umeliona, lakini kwa taarifa yako mimi nimeona makubwa kuliko hata ya wewe. Huyu ni Mtume Muhammad. Mama Amina mwenyewe aliambiwa katika usingizi wake na malaika, innaki qad hamalti li sayyidil alamin wa khairil bariya. Katika kitabu cha Barzanji habari hizo ziko. Bwana Mtume fahuwa bashar walaisa kabashar, ni mtu kama mimi na wewe, lakini daraja yake sio kama mimi na wewe, na mtashuhudia mambo makubwa katika kisa Isra wal Mi'raj kilichokuwemo katika hashia. Hata udogoni mwake ilikuwa akikaa mfano watoto kwenye safleti wanavutana kama gari, basi Mtume insha Allah wakae watoto 10 anawavuta, lakini yeye akikaa watoto wa mji mzima walikuwa hawawezi kumvuta Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa akijisaidia, ardhi inaficha aibu yake. Kazaliwa akiwa yupo katika hali nzuri kabisa Bwana Mtume, zile kadhara za kitoto alikuwa hana Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengi katika hayo, araka, jasho yake ikinukia, anavyoona mbele na nyuma anaona hivyo hivyo, uso wake wenye kung'ara muda wote mpaka usiku. Huyu ni Rasulullah. Kwa hiyo sasa hapa akapasuliwa kwa mara ya pili. Thumma qala, kisha akasema, thumma qala Jibril li Mikail, Jibril akamtuma ndugu yake Mikail, itini batasti min ma'i Zamzam, hembu chota pale beseni la maji tohara, maji mazuri, maji ya Zamzam.
Kaima athhar qalbahu wa ashraha sadrahu, lengo ni usafishe moyo wake, moyo wa mtume uwe na tahara, uwe wenye kustahamili maudhi, asikereheke, atolewe nyongo, usiwe na ghili, usiwe na vifundo, kwa sababu miongoni mwa sifa za watu wa peponi hawana mafundo katika nafsi zao. Halafu nikunjue kifua chake, ili kifanyeje kifua hiki? Hayo tutakutana nayo mbele, ukunjufu wa kifua nini kimekusudiwa ndani yake. Fastakhraja ay fastafala, hii ni yafau fasihu. Sasa akautolesha kalbahu, moyo wake, baada ya kumpasua ukatolewa moyo wa bwana mtume. Na moyo kwa hapa unatuthibitishia, kwa sababu alipasuliwa kwenye kidaka tonge mpaka chini ya kitovu. Hili jambo la moyo lina ikhtilafu baina wanawachuoni. Wengine wanasema moyo ni akili, sio huu uliokuwepo kifuani, lakini kwa sigha iliyokuja yaonekana moyo ni huu wa kifuani. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawatambui kwa nyoyo zile. Sasa baadhi wakasema ikiwa moyo ni huu sasa, je, pale mtu anapougua maradhi akafanyiwa operesheni kwa dharura akawekewa moyo wa nguruwe, maana mara nyingine wanafanya hivyo wakidai nguruwe ana asili ya ubinadamu vile baadhi ya viungo vyake, kwa hiyo atakuwaje? Au mfano hai ikawa Firauni kafa, moyo wake umesalimika, mtu mwingine akachukuliwa moyo wa Firauni akawekewa katika kifua chake, je, naye atakuwa na tabia kama za Firauni? Au akawekewa moyo wa plastiki wa Harun Majad? Kwa hiyo wakakataa baadhi, wakasema moyo ni akili, na hii ndio inaoshika siasa, inaoshika akida, inaojua ukweli na kuukataa. Lakini wengine wakaleta ikhtilafu, wakasema ile ni kama control box tu, lakini injini ni moyo, na huu moyo ndo una kadha kadha, na hii ndo kaulu rajih. Na hata hapa tumeona fastakhraja qalbahu, akautolesha moyo wake. Basi ilikuwa tuone kwamba kilipasuliwa kichwa, lakini la, kwa hakika alipasuliwa kidakatonge, na hapo ndo tumeuona moyo uko hapo. Faghasalahu thalatha marrat, akauosha mara tatu. Hii mara tatu ina siri nyingi sana. Wanazaa ma kana bihi min adha, si nilisema atolewe kifundo, akatoleshwa chuki. Mtume hakuwa na chuki maisha, akatoleshwa nyongo bwana Mtume. Sisi hatujatoleshwa nyongo, na binadamu ana sifa mbili, sifa tamu na sifa chungu. Ukigusa ile sifa yake tamu nzuri, ukamsifu hata kwa mambo hana, bwana we ni mtu mzuri, we ni mtu mwema, bwana we una hela, basi utaona kichwa kinafura kabisa. Na ukitaja zile sifa zake mbaya, hata kama anazo, we mchawi, we mshirikina, we tapeli, hata kama anazo hakubali. Lakini wenyewe wanasema ukimpata mtu anayekuambia ukweli, akakwambia I tell you the truth, na kuambia ukweli, we una 1 2 3, usimchukie, hakika mpende sana huyo mtu. Na hata wale waliokuwa ndani ya ndoa, basi hata mtu akiwa na mabaya na mazuri hapo, mtajie yale mazuri yake, utamkuta atarudi. Sasa akatoleshwa bwana Mtume chuki ndani ya kifua chake. Wakhtalafa ilaihi Mikail bithalathati tisat min ma'i Zamzam. Sasa katika kuosha mabwana wakubwa maraisi hawa mpaka wakawa wanapishana mara mbili mbili, mara tatu tatu, huyu anaosha, huyu anamwagia. Faraja ya hali ya juu, malaika watakatifu kabisa hawa wenye daraja kubwa kabisa. Mfano tu marais wawili wa Tanzania wanakuogesha au wanaosha labda kofia yako, huyu anamwagia maji, huyu anaosha, utajisikiaje ndugu yangu Muislamu? Lakini wewe unasema mwanangu kashughulikiwa na dokta mkubwa wa Muhimbili, tena na yule naibu wake walifanya hivi, ndo walishika kesi yangu hii, unajisikia faraja. Sasa hao ni watu wa kidunia, hao ni malaikatur rahman, tena Jibril dhi quwwatin inda dhil arshi makin, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma utiya bitastmin min dhahabin, baada ya beseni lile Likaletwa tena beseni jingine la dhahabu, mamtalia hikma wa imana, likawa limejazwa hekima, busara na imani. Fa afraghahu fi sadrihi, vyote vikawekwa katika moyo wa Bwana Mtume, na hapo akajaza hilman wa ilman wa yaqinan wa islama. Wakamjaza Mtume upole, na upole ni sifa alotuhimiza. Ashajja Abul Qais, siku moja alimwambia Mtume, bwana huyu, inna fika khaslatan yuhibbuhum Allah, una mambo mawili bwana mkubwa, Mungu anayapenda sana mambo haya. Utadhani Mtume anasema kila Muislamu ambaye hana mambo mawili hayo aingie hapo hatoharibikiwa. Mambo gani hayo? Alhilmu walanatu, upole na umakini katika mambo. Ukiwa na sifa mbili hizi, likikujia neno au tendo, hulichukui jumla jumla, ndugu yangu Muislamu, unaliweka mikononi, na hata ukichukua maamuzi ni maamuzi ya busara ya muda mrefu. Akasema tena Mtume kumwambia Muadhi bin Jabal, tambua hakuna uchamungu kabla ya kufikiri, kabla ya kutenda. Wazungu wanasema think before au think before doing. Mara nyingi utakuta makafiri wanaishi maisha ya Kiislamu lakini si Waislamu, na utakuta kwa bahati mbaya Waislamu wakaishi maisha ambayo si wao. Wajua watu wanajua, watu wanavyohisi, wanajua tabia ni kitu chengine na Uislamu ni kitu chengine, kumbe sivyo. Tabia ndo Uislamu na Uislamu ni tabia, na miongoni mwa tabia njema hilman, upole. Uwe mpole daiman. Ataani min Allah, upole mara nyingi unatokamana na Allah jalla jalal. Wa ilman, na elimu akaekewa. Mtume hakuwa mjinga, na akasomeshwa Qur'an, akaambiwa sanuqri'uka fala tansa, sini ya tamfis kwa taukidi mzito, tutakusomesha na hutosahau sahau. Wa yaqinan, na yakini, imani ya hali ya juu. Anasema sikuhofieni umati wangu adadan wa udada, mtakuwa wachache wa vitu wa mali, lakini ninachokuhofieni nyie yaqin, imani juu ya Allah, kumtawakkal Allah, wa islaman, pamoja na Uislamu. Thumma atbaqahu, kisha akamshona Bwana Mtume baada ya kuweka vitu hivyo. Thumma khatama baina katifaihi bikhatamin nubuwa, kisha akampiga muhuri kati ya mabega yake mawili, muhuri wa utume. Mitume wote Allah kawatia mihuri, lakini si kwamba kila mtu ataiona ile mihuri, utaona labda umechanjwa, isipokuwa yule mtu ambaye ana ainun hada, ana jicho kali, na hili ni jicho la firas, jicho la moyo, kama aulia Allah ndo anaweza akaona mihuri kama hiyo. Thumma utiya bilburaq musrajan muljamaa, kisha akaletwa huyo mnyama anaitwa Buraq, buraqun mushtaqun ala albarq. Akaletwa mnyama Buraq mwenye vipandio vyake, tenda mwenye kwenda spidi mnyama huyu. Na hapa kuna faida kidogo. Huyu Buraqu huyu ni mnyama alipandwa na Nabii Allah Ibrahim, lakini na mitume wengine tutaona huko mbele. Lakini hapa katika sherehe kuna baadhi ya maneno yanenwa hivi: peponi huko walikuwepo Buraku wasiopungua 1000. Ni wazuri wanyama hawa, tutaelezwa sifa zao wakoje. Wanakula majani, lakini kuna mnyama mmoja Buraq, yeye akawa hali miaka nenda miaka rudi, kadhofika, hana raha, halali usingizi. Akaulizwa na Jibril, ma sha'anuka wa ma asabaka, abika wajaa, una tatizo gani we mnyama? Mbona umekuwa mutawasir al-ahzan, unahuzunika kwa nini? Hui mumbasitul wajhi, mkunjufu wa uso kama wenzio. Akasema naam, nimeona jina la Muhammadur Rasulullah. Huyu bwana sijawahi kumuonapo maisha, lakini tokea siku hiyo nimesikia jina lake na sifa zake, basi nimekuwa ushaq, Nimempenda sana huyu bwana mpaka nashindwa kulala na mwaza, siwezi kula namfikiria, anantia simanzi, lini nitaonana naye angalau hata nikambeba katika mgongo wangu. Basi hapo Jibril akamwambia, na leo sasa tumekuja kumchukua buraku mmoja akambebe, kwa sababu ameitwa na Mola wake, linuriyahu min ayatina, tupate kumuonesha aya zetu, aoneshwe aya na Allah. Sasa wewe tuende ukambebe Muhammad. Akafurahi sana Buraku. Wajua kila muhadithi wa Isra wal Mi'raj ana bahari zake, baadhi wakasema hivyo. Ama kwenye hashia sifa zake tukaambiwa, wa huwa dabatin abyad, huyu mnyama ni mweupe, na wanyama weupe ni athari ya kheri na weusi ni athari ya shari, kalbu aswad, kama ilivyokuja katika hadithi zingine. Lakini weupe wake tawil, ni mrefu, fauqa alhimar, tena anamzidi punda ule urefu wake. Waduna albaghli, lakini yuko chini ya nyumbu, nyumbu ni mkubwa zaidi, yuko katikati ya mawili hayo. Athirahu inda muntaha tarfihi, anaweka kwato lake pale ambapo jicho lake linakoma. Akiona Ulaya basi mguu wake utatua pale. Ana spidi na haitotokea duniani chombo chenye spidi kama hicho. Mutaribal udhnain, tena mwenye kupiga piga masikio yake kwa macheche na urembo na uzuri aliokuwa nao. Idha ata ala jabalin irtafaat rijlahu, akipanda mlima basi ile miguu yake inakuwa mirefu ili asipate kumuinamisha Bwana Mtume. Miguu ya nyuma inakuwa mirefu. Wa idha habata irtafaat yadah, lakini akishuka mabonde ile mikono yake ndio inakuwa mirefu. Lahu janahani fi fakhidhaihi, tena kwa uzuri wake mnyama huyu ana mbawa mbili katika mapaja yake mawili. Yahfaru bihima rijlaihi, imefunika ile miguu yake hata utupu wake hauonekani. Lakini buraku huyu tulosimuliwa hapa hakumjua Bwana Mtume. Fastasaba alaihi, alipotaka kupanda Mtume yule mnyama akakataa na kusema, mimi napandwa na mitume, si watu wa kawaida, sitaki kupandwa. Fawadaa Jibril yadahu ala ma'rifatihi, Jibril akaweka mkono wake katika shingo yake yule mnyama. Thumma qal, akasema Jibril, ala tastahi ya Buraq, huoni vibaya? Hata aibu huna? Hujisikia aibu we Buraq, unaonesha tabia mbaya kama hii? Fa wallahi ma rakibaka khalqun akramu ala Allahi minhu, na hapa kwa Allah mi Jibril hajapatapo kukupanda mgongoni mwako, japo ushapandwa na mitume wengi, kiumbe mtukufu na mbora ala al-atlaq wal akhlaq min makhluqatillah, kiumbe mtukufu, haijai kutokea katika maisha yako kupandwa na kiumbe mtukufu kama huyu. Leo tunategemea utadhalilika, utakaa chini upandwe mpaka ulie. Leo unaonesha tabia ya kumkataa, unamnyanyapaa kipenzi cha Allah. Unatafuta nini we Jibril? Lau anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta yatu khalfaka ya Muhammad. Si jini, si binadamu, si mdudu, si mnyama, si ndege, kama ataomba dua akamgongea Mungu kila mlango, Mungu hatomfungulia mpaka aje nyuma ya Bwana Mtume Muhammad. Leo umepata bahati iloje, unamkatalia mnyama. Baada ya kuambiwa hivyo, fastahya, akajisikia aibu kubwa sana, hatta rfadha araqa, mpaka akamiminikwa na jasho, ameinamisha kichwa chake chini. Waislamu, huu ni utukufu wa Bwana Mtume Muhammad. Na hapo bado mbeleni mtaona Mtume anatisha. Tuna bahati, lakini wenye bahati hawabahatiki. Ndio maana wenzetu wakitengeneza mambo yao mengi waliopita, angalau tu kwa jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakanatil anbiya Na walikuwa mitume tarkabaha qablahu, wakimpanda huyu buraku kabla ya kuja yeye bwana mtume. Waqala Sa'd ibn al-Musayyib, na yumfasiri Sa'd anasema wa ghairihi, na wapokezi wengine, wa hiya dabatu Ibrahim, lakini huyu pia alikuwa special, ni mnyama wa baba yetu Ibrahim, allati kana yarkab alaiha lilbaiti alharam, alikuwa akienda safari zake za Maka kuhiji kule, alikuwa akimpanda sana huyu mnyama. Fantalaqa bihi Jibril, akaondoka Jibril baada ya yule mnyama kukubali kupandwa. Wa huwa an yaminihi wa Mikail an yasarihi, Mtume anaenda na mabodyguard, akapanda juu ya mnyama. Tena Jibril anatembea kwa mguu wake, mtume kakaa. Tena yeye Jibril amekaa kulia kumgadi mtume usiku huu, na Mikail kakaa kushoto kumgadi bwana mtume. Tena si hivi, wa inda ibn Saad, na akasema Ibn Saad, wa kana al-akhidh birkabihi Jibril wa bizimam al-buraq Mikail. Jibril akawa amebeba vile vipandio vya mnyama, kavibeba ili mtume akihitaji kushuka basi amwekee haraka haraka kile kijingazi cha kushuka, na huyu Mikail kakamata ile kamba ya mnyama. Sallu ala alhabibi. Fasaru, usiku ule wakaenda watatu hawa au wanne na mnyama wao, hatta balaghu ardhata nakhl, mpaka wakafika katika ardhi, katika nchi ina mitende mingi kweli kweli. Faqala lahu Jibril, akasema Jibril, inzil fasalliha huna, Muhammad, hembu shuka halafu uswali. Lakini hapo mtume alikuwa hakufardhiwa sala, alisali raka ngapi? Na hizi zilikuwa ni sala gani hizi? Tutakuja kusikia huko mbeleni insha Allah. Inzil fasalli hahuna, hii ni fau ya talab, lazima usali hapa, ndo maana yake. Fafaala thumma rakiba, akatekeleza kisha akapanda, kwa sababu yuko na mwalimu wake Jibril. Faqala lahu Jibril, Jibril ili amfundishe tu mtume akamwambia, atadri aina sallait, umejua umesali wapi? Kwa nini asingemwambia tu umeswali kadhaa? Kwa sababu sifa ya kupewa elimu ufanyiwe challenge, na wewe usiwe mwingi wa kusema, sema sijui. Angalia adabu ya bwana mtume. Qala la, akasema sielewi. Ingekuwa mimi na wewe mapema unasema kabla ya mwalimu wako, penginepo itakuwa si unyamaze kwanza uambiwe, unajua kila kitu, uwe na subra. Hapa tunafundishwa jambo moja kubwa sana. Qala sallaita bi Tiba, akaambia umesali mji unaitwa Tiba, wa ilaiha almuhajira, na hapa ndo utakapohamia. Tiba hiyo ni Madinati Munawwara. Hapo ilikuwa Madina. Mtume mapema ashaoneshwa atahamia Madina, na ndo maana kile kipindi alipoingia Madina, maansari wamgombania Mtume, kila mmoja ya Rasulullah, lau nazalta fi baiti, inna fi baiti kadha, fi baiti kadha, ya reti ungeshuka katika jumba langu. Wafalme wote walikuwa wakifikia hapa, wakawa wanavuta ngamia wa Mtume ile kamba yake. Mtume aliwaambia nini? Da'u nakata fa innaha ma'mura, mwacheni huyu ngamia msimvute, haendi mwenyewe huyu, huyu kaamrishwa na Allah. Pale atakaposimama ngamia ndo mwenye ngamia atakapotua pale. Kumbe kulikuwa kuna siri kubwa bwana Mtume kuchaguliwa nyumba na Mwenyezi Mungu katika nchi tukufu ya Madina. Ni mambo mustakbali wa utume wake ulishaoneshwa mbeleni kabisa. Fantalaqa alburaq, kisha baada ya kutoka Tiba akaondoka Buraku usiku ule, ya hawibish, anampeleka mbio si za kawaida kweli kweli. Yadha hafirahu haithu adraka tarfihi, anazidi kuweka kwato zake pale jua ambapo linakoma. Faqala lahu Jibril, Jibril akanena tena, inzil fasalli hahuna, ndugu yangu na kuomba ushuke uswali hapa, pana jambo, huendiendi tu sehemu zina athari zake. Fafaala, akafanya vile. Thumma raqiba, akapanda. Faqala lahu Jibril, Jibril akauliza tena, atadri aina sallaita, hivi umejua umeswali wapi? Qala la, akasema wallahi sijui. Qala sallaita bimadyana, Umeswali Jordani, Urdun Jordan, umeswali nchi ya Madian, ambayo hiyo Madian anapatikana Sayyidina Shuaib ibn Yashjan, ambayo hiyo Madian inapatikana Buhairati Lut kule Iskandaria Dhulkarnaini alikotoka, ambako hapo Madian anapatikana binti yake mzee Luti, na kitukuu cha Luti kikamzaa Sayyidina Shuaib ibn Yashjan, mtume pekee Mwarabu ambaye baadaye alikuja kufia Maka huko. Kwa hiyo hii Urdun Jordan ina mambo, lakini mambo si hayo tu. Hapo uliposwali swalilaita bi Madiana, kwanza ndo nchi hiyo ya Madiana yenye hao wanaume nilowataja. Lakini sio hivyo, inda shajarati Musa, hapo ndo kulikuwa kuna mti wa Mtume Musa. Sasa huo mti una nini? Kuna athari. Nabii Musa alikuwa wanted, akafukuzwa nyumbani kwake, akasema maneno ya huzuni, asa an yahdiyani rabbi sawaa sabil, wacha tu niende, huenda Mungu akaniongoza njia iliyokuwa sawa. Zaidi ya siku 8 achapa mwendo mpaka ngozi ya babuka Musa, akimbia kifo tilka Madian, njaa ikiwa inamuuma, akaona mti wa mtende, akakaa pale akapata chochote, halafu akajiegesha akizidi kusema huzuni, Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir. Dua hii Mwenyezi Mungu alimpa family, dua hii Mungu alimbarikia utume, alipata nusra kweli pale, tusipajue pale nusra ya hali ya juu iliyotokea, basi vile vile ni jambo ambalo ni muhimu sana. Fantalaqa alburaq, kisha akaondoka tena Buraq, yahwi bihi, akiwa anampeleka mbio mbio. Thumma qala lahu Jibril, Jibril akamwambia tena, inzil fasalli, na kuomba ushuke usali hapa. Fafaala, akafanya vile. Thumma raqiba, kisha akapanda. Qala lahu, akamwambia kama kawaida, atadri aina sallaita, umeswali wapi hapo? Qala la, ambia hata sijui. Qala sallaita bituri Saina, hapo umeswali mlima Turi Saina. Watin wazaitun wazaitun waturi sinin wa hadha albaladi alamin. Haya ni majangwa manne yana siri. Mitume wanne wamepata wahai kupitia majangwa hayo. Tin ni jangwa liko Syria Sham. Kwa mara ya mwanzo baba yetu Ibrahim ndo alipata ilham zake na uhai wake pale. Zaituni ni jangwa ambalo Nabii Allahi Musa alipata, Nabii Allahi Nuhu ndo alipata wahai wake kwa mara ya mwanzo. Turi Saina ni mlima uko pande hizi za Misri, na mlima huu Nabii Allahi Musa ndipo pahala alipata kuzungumza na Mola wake mpenzi. Wa hadha albaladil amin, hapo ni jangwa la nuru lilokuwepo Maka, napo Bwana Mtume Muhammad alipata kupata utume kwa mara ya kwanza kwa kuambiwa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kwa hiyo umeswali Turi Saina, haithu kallama Allahu Musa, hapa Mungu ndo alipomzungumzisha Musa. Wadhkuru fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Wanadainahu min janibi turi al-aymani. Unaona turi imetajwa, tukamsogeza katika Jabal Turi al-Ayman, tukamwita katika Jabal Turi al-Ayman, wakarabnahu, tukamsogeza karibu yetu, najiya, tukawa tunazungumza naye. Annajwa hiya almasara baina ithnain. Thumma balagha arda, baada ya kutoka Turi Saina akafika pahala Saina Rasulullah, fabadat lahu kusuru Sham, hapo ndo yameanzia majumba ya Syria hapo Sham. Faqala lahu Jibril, Jibril akasema tena, inzil fasalli, fafaala, akamwambia shuka usali, akatekeleza Mtume. Thumma rakiba, kisha akapanda kwenye mnyama wake. Fantalaqa alburaku yahwibi, akawa anampeleka buraku mbio mbio. Faqala atadri aina sallaita, akaambia lakini wajua wapi ulisali? Qala la, akasema hapana, sijajua. Qala sallaita bi Baitul Laham, akaambia umeswali Baitul Lahm, haithu wulida Isa bin Maryam, mazingira au maeneo alipozaliwa Isa wa mwana wa Maryam. Na hapo napo palitokea miujiza mingi, mpaka akasema uchangani Isa, inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wa zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati, mpaka kuendelea maneno ya udogoni. Sehemu kama hii, nchi ya mfalme Herode, mfalme mfedhuli, lazima bwana mtume aoneshwe amaki ni sehemu nzito nzito kama hizi. Wa baina huwa yasir, na kati ya tukio hilo la kuona sehemu aliozaliwa Isa na safari yake ya usiku, ala alburaq, akiwa juu ya mnyama, ala harfu isti'la, idh raa ifritan min aljinni, akaona ifritun, jasusi la kijini. Na hii ifriti imekusudiwa jini mfasik, jini mshari, jini mbaya, jini mwenye matatizo. Ifritun min aljinni yatlubuhu bisha'alatin min nar, anamfuata mtume, anamsindikiza nyuma, ameshika kizinga kile cha moto, anamkimbiza mtume. Na ni usiku huo, na ishara ya mashetani vibwengo hawa wana tabia ya kuwaka moto moto na taa, lakini tutakuja kufahamu kwa nini imekuwa hivi. Kullama iltafat raah, kila akigeuka anaona bado anafuatiliwa, na hiki ni kitu chenye kutia wasiwasi. Penginepo hata wewe ulishawahi kukutana na mtihani huu mpaka ukaona kichwa kinajaa kwa wasiwasi. Yalimkuta Mtume. Kana amrun linabiyin huwa amrun li ummati, likiwa jambo la kuamrishwa, likiwa jambo la kujihami, likija kwa mtume, hilo ni jambo kwa ajili ya umma wake. Kwa hiyo hapa hebu tuchukue taalimu, alifanya nini mtume kwa jini mkorofi kama huyu? Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia mtume, ala uallimuka bikalimatin, je, kwa nini sikufundishe maneno mazito? Taquluhun, uyanene maneno haya, idha qultahu, na pindipo utakapoyasoma na kuyasema maneno hayo, tifati sha'alatahu wa kharra fihi, basi huyu jini kukufuata kwanza hawezi, atadondoka kifudifudi, na huo moto wake ni shari, ni uchawi wake wote utazima. Na sisi tunafuatwa na vibwengo ya lalasaf katika majumba. Hey, jamani, wale ambao wametahanika na shari za uchawi, hey, chukueni dua hii iliyotoka Isra na Mi'raj. Faqala Rasulullah, Mtume akasema, bala, kwa nini usinifundishe? Hebu nifundishe ili na wafuasi wangu wakipatwa na mitihani basi wapate kusoma dua hili. Faqala Jibril, akasema Jibril, qul, sema hivi, a'udhu biwajhi llahi alkarim, najilinda. Wacha hii dua nisifasiri, mwenye kuandika apate kuandika. Inasomwa hivi, inasomwaje? A'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizahun barran wala fajiran min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dharaa fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitnati al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqa yatruku bi khairin ya rahman fankabli fihi wa tafa'at sha'alatahu. Hata katika zile zitabu zetu za ruqya, wale maraki, utakuta dua hizi. Ni vizuri kabla hujafanya madua yako soma hizi dua, na wewe mwenye mtihani wa madudu isome some hii dua, weka pause, ya rudia tena, iandike taratibu tu mpaka ikukae katika kichwa cha, kwa sababu Mtume alivyofanya hivyo Kizinga kilizima, shetani alidondoka zake kifudifudi. Fasaru, wakaendelea na safari yao, hatta atau ala qaumin, mpaka wakafika pahala pa kushangaza na sote tushangae. Akafika pahala akawaona watu yazrauna fi yaum, wanalima siku moja, wayahsuduna fi yaum, na siku ya pili wanavuna. Umeona wapi mavuno hayo? Ulime leo kesho uvune, kiama hicho. Kullama hasadu aada kama kan, na kila wakivuna yanarudi upya mazao kama hata hapajavunwa kitu. Watu hao wana faida kubwa. Watu gani hawa? Pengine nasi tunaweza tukapata faida hii. Faqala ya Jibril ma hadha, Jibril, mambo gani haya tena? Akasema hadha, hawa haulai almujahiduna fi sabilillahi ta'ala, hawa watu ni watu wenye kujitahidi, mujahidun, wenye kuitetea dini, iwe kwa fikra zao, iwe kwa mali zao, iwe kwa damu zao, iwe kwa hikma zao, iwe kwa maneno yao. Mujahiduna wana fadhila kubwa. Ndio maana siku ya Kiyama kutakuwa katika bukatul hamdi, uwanja wa shukurani, kutakuwa na majukwaa manne. Jukwaa la mwanzo litakuwa ni anbiyai wal mursalin, manabii na mitume. Mimi na wewe hapo hatutii mguu. Jukwaa la pili litakuwa ni la mujahiduna fi sabilillah. Hiyo ndo second class. Kuna first, kuna second. Mujahidun. Jukwaa la tatu litakuwa ni la ulamau atqiya, wanawachuoni, sio ulamau su, sio wanachuoni waovu, wanachuoni walokuwa wema wacha Mungu. Huongezewa sana malipo yao bisabi miati dhif, katika nyongeza 700 na zaidi ya hapo. Wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifu, na hapo hajatoa au hawajatoa wenye kutoa kitu chochote katika kheri, lazima walipwe. Wajada riha tayyiba, akasogea mbele kidogo hapo akapata harufu mzuri. Faqala ya Jibril ma hadhihi raiha, Jibril, hii harufu gani nzuri hii? Qala hadhihi raiha, akasema hii harufu mashatatu binti Firauni wa auladaha, hii ni msusi wa binti Firauni na watoto wake. Firauni tuliambiwa hajazaa, inaonekana mafirauni ni wengi, na ni kweli ni wengi, kwamba yoyote atakayetawala pande hizi kuelekea China ataitwa Kisra, atakayetawala yoyote kuelekea Roma, Italia ataitwa Kaisar, na yoyote mtawala katika nchi ya Uhabashi, Ethiopia ataitwa Najashi. Lakini atakayekalia kiti kipindi hicho cha Misri ataitwa Farao au Firauni. Kwa hiyo mafirauni, hata Muqawqis alikuwa Firauni na Walid bin Mus'ab ndo Firauni wa Musa. Kwa hiyo mafirauni walikuwa ni wengi sana, lakini wengi walidai utume. Huyu wa Musa alidai uungu, yeye ufirauni wake umezidi kuwa mkubwa sana. Kwa hiyo sasa huyu ni mfirauni mwingine kabla ya huyo Firauni wa Musa, wallahu alam. Huyu alikuwa ana binti na huyu binti alikuwepo msusi maalum, na huyu Firauni huyu pia alikuwa akidai uungu. Wa baina hiya tamshutu, kile kipindi anasukwa na huyu msusi, huyu msusi alikuwa na imani. Bainama hiya tamshutu binta Firaun, wakati anamsuka binti wa Firaun, idh saqata almishtu, lile chanuo lile kibahati mbaya likadondoka chini. Faqalat, akasema bismillahi ta'isa Firaun, kwa jina la Allah hakika ameangamia Firauni huyu kwa kujiita Mungu. Ni kauli tu za wacha Mungu. Najua wacha Mungu wana mambo yao. Anaweza akajikwa inna lillah, tairi mpata pancha, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, vitu kama hivyo. Basi lilimtoka tu, na alikuwa taktumu imani, anaficha imani yake, akajikuta amesema anakota shana, bismillah ta'isa Firaun. Binti akasikia. Binti alivyosikia akasema hivi, awalaki rabbu ghaira abi, umesema bismillah, hiyo la, huyo Allah nani? Kwani una Mungu mwingine zaidi ya baba yangu? Akaambia naam. Akaambia unasema hivyo? Ambia naam. Afa ukhbiru bidhalika abi, Nimwambie baba unaleta kufuru zako za waziwazi? Qalat naam, ambia nenda kamwambie. Fa khabaratuhu, ikabidi amweleze. Fadaaha, yule Firauni akamwita yule mwanamke, faqala awalaki rabbu ghairi, hivi una Mungu zaidi ya mimi mama? Qala naam, ambia yuko rabbi wa rabbuka Allah, anayenilea mimi na anayekulea wewe ni Allah. Huyu ndo Rabbul Izza, Rabbul Alamin, huwa al-malikul mutasarrifu yusarrifu kaifa yashau biqudratihi, mudir al-kaun yudiru al-kauna haithu yasha. Yeye ndo director wa ulimwengu, wewe si lolote si chochote. Maneno mazito. Na Mtume akasema jihadi kubwa, akbaru jihad, jihadi kubwa ni neno la ujasiri mbele ya sultani aliyokuwa jeuri, mbele ya mfalme aliyokuwa jeuri, ukampa maneno ya usawa kabisa. Mama akazungumzia jihadi kubwa. Wakana lilmar'a abnani, na huyu mwanamama alikuwa na watoto wawili wa kiume, wazauj na ana mume. Farsala ilaihim, wote akawaita. Alivyowaita, farawada almar'a wa zawjuha an yarji'a an dinihima, akawataka haraka sana wakufuru waendelee kumwabudu yeye bwana mfalme huyu. Fabaya, wakakataa kata kata. Faqala inni qatilkuma, akawatisha akawaambia, basi kama si hivyo mimi nitakuueni. Sasa nisikilizeni Waislamu, huyu anawaambia nitakuueni. Siku zote tunasema kufa sio tatizo, hata afe mdogo wa miaka 2, afe mzee wa miaka 100, kufa si tatizo, kwa sababu watu wote watakufa. Sema njia ya kufa ni tofauti. Hata ukiwa mtu na we utakufa, isipokuwa tatizo umekufa kufa vipi, hilo ndo tatizo. Wamekufa na kaasa min al-khamri, na glesi ya ulevi, au kwenye kifua cha mwanamke zania, au umekufa ukiwa unamshirikisha Mola wako. Kwa hiyo Muislamu unapomtisha kufa hata haogopi, ndio unamrejesha kwa Allah. Na Mtume ashawahi kusema hakuna mtu atakayetamani afe kisha awe hai, afe kwa mara nyingine kama Muislamu mujahid, qatala wa uqatil, atatamani kwa sababu fadhila zake ni kubwa sana anazozipata kwa Allah. Na Allah akasema, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun walakin la tash'urun. Msiseme eti walokufa sabilillah wamekufa total, wako hai mbele ya Mola wao, na Mwenyezi Mungu anawaruzuku kabisa riziki zilizokuwa njema kabisa. Wamekufa miili, lakini kiroho wako hai kabisa. Yule mama alitambua, akawaambia nitakuueni. Ambia anta wadhaka, hilo mbona ni dogo, wetu malize, wetu malize, halina wasiwasi jambo hili. Lakini ihsana minka ilaina, iko fursa tunaweza tukaomba, tufanyie hisani, tufanyie wema, tunaweza tukaomba jambo hili. In qataltana an taj'alana fi baitin wahid fatadfana fihi jami'an, sisi watu wa nyumba moja, utakapotuua basi tunakuomba tuzike kaburi moja, angalau siku ya Kiyama. Innama yub'athu nnas ala niyatihim, Mungu atuulize kulikoni mmewekwa kaburi moja, angalau tupate cha kujibu, kwa sababu watu watafufuliwa kwa jinsi vile walivyokufa na nia zao, si tunafia dini. Akawaambia hilo mtapata. Dhaka laki bima laki alaina min alhaq bibaqratin min nuhas fa uhmiyat thumma umira biha an tulaqiya fiha wa hiya wa auladaha fa alqaw wahidan wahida hatta balaghu asghar radhi'i fihim faqala ya umma qa'i wala tataqa'asi. Basi akaita masufuria ya shaba yakatiwa mafuta, akawa anachukuliwa moja baada ya mwingine, akitoswa meno, ubongo, vyote vimeelea juu. Hawa makafiri ukiingia katika timing zao utasikitika, ndugu yangu Muislamu. Wakatoswa mle mmoja baada ya mwingine, lakini yule mama alikuwa na kitoto kidogo kiko mgongoni, Na hichi kitoto kidogo hiki cha nyonya akakionea imani, kitoto cha mwezi cha masiku, akaona sasa hichi kitoto mimi niko tayari, lakini huyu mtoto alivyosita kitoto kikazungumza, ya umma, we mama, kai, ingia nami usiniache, wala tatakaasi, usikate tamaa, usifikirie mengine, innaki ala alhaq, upo katika jambo la usawa, jambo la kweli. Na watoto kama hao wakizungumza, kuna jambo min ashrati saa, katika alama kubwa kubwa tena hizi za kiyama. Faulqiyat hiya wa auladaha, wakatumbukizwa yeye pamoja na watoto wake. Qal, pakanenwa, watakallama fil mahdi arba'atun. Naomba kipande hichi Watanzania, Watanzania nisikilizeni kipande hichi. Watakallama fil mahdi arba'atun wa hum sighar, na hapo wakazungumza uchangani, udogoni, hali ya kuwa wapo katika ulezi hawa watoto wanne. Ni wapi watoto wanne waliozungumza udogoni? Hadha, wa kwanza ni huyu, tushaelezea kisa chake. Washahida Yusuf, na yule alokuja kumshuhudilia Saina Yusuf katika kesi kubwa ya kuchafuliwa uzinifu. Fa in kana qamisuhu kudda min duburin, akasema maneno yaliyokuwepo katika suratu Yusuf, maneno mazito. Kilikuwa kitoto kidogo kimekaza shingo kikatoa ushahidi mzito, afu kikarudi kwenye ulezi, mambo makubwa. Kile kilimtolea ushahidi Nabi Allah Yusuf. Wa sahibu Jureij, na huyu sahibu Jureij kisa chake ni kikubwa, lakini wama naqamu minhum illa ashabul ukhdud, huko utamkuta sahibu Jureij. Na siku tukipata wasa tutakuja kuzungumza habari zake na mama yake huyu Jureij. Wa Isa bin Maryama, na Isa mwana wa Maryam alishawahi kuzungumza tokea mwanzo, alizungumza vipi? Sasa hawa watu wanne ndo walipata kuzungumza siku hizo, na baada ya hawa watu wanne hakuna wengine, na wangekuwepo Mtume angetuambia, je, Watanzania hawa masharifu na masharifa mnaosema wamezungumza udogoni wametokea wapi? Hawa wanapatikana wapi ndugu zangu wa Kiislamu? Ni makosa sana, ni makosa sana tunayoyafanya, na ni habari hazina ukweli ndani yake. Hakuna aliozaliwa anazungumza udogoni, isipokuwa Qur'ani ishatuambia mmoja wenu akikuja ijieni binaba'in fasiqin fatabayanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mtu akileta habari zake huko, kwanza tafuteni uhakika bayana, msije mkapatikana na mambo ya kijinga mkaliwa hela zenu bure bure, mkapambaukiwa yale mlioyafanya, mnajuta, na wakati Qur'ani iko wazi kabisa. Siku hizi wako wapi hawa masharifu? Mtu ni sharifu, lakini baadaye sharifu huyo aonekana afanya mabaya, mara kaenda nchi fulani kafukuzwa, vitu kama hivyo, mara aenda siku tatu kuongeza imani kidogo, mara kashutumu, vitu kama hivi, vitu kama hivi. Yametokea mambo mengi sana kwa Tanzania yetu, ni mambo makubwa sana Waislamu. Mimi nimekutana na masharifu wengi sana, kila mmoja unajua mimi ni katika wale waliozungumza udogoni, alafu na yule katika. Hapana, si sawa bwana, si sawa bwana. Na usishangae shangae sana sharifu sharifu. Hata uwe sharifu wa kabila, hata uwe sharifu wa kabila, kina Abu Jahali walikuwa zaidi ya hivyo. Ndio, naam. Kikubwa ni mtu kumcha Allah na karama zipo, karama taulia Allah zipo. Tunaogopa kitu ambacho kama hakina ukweli. Zamani ilishawahi kutokea. Unajua Tanzania tulikuwa tukibebwa bebwa sana kwa sababu hatufuati athari na dalili. Mtu mmoja alikuja msikiti mmoja tena Dar es Salaam, du, hii ilikuwa kali kweli kweli. Sharifu ajiita, basi akapewa kibla asalishe. Ana kilemba chake bwana Sharifu, akaanza kufukuza kwenye mimbar. Allahu akbar! Watu wakashangaa, hii swala leo si mchezo, hii sala hatari hii, kwafukuzwa nini? Watu wakawa na kiu baada ya sala apate kuuliza. Hata hajaulizwa kaanza kusema mwenyewe Sharifu, asema wakati na kusalisheni ndugu zangu wa Dar es Salaam, Niliona mbwa akiwa anakatiza katika kaburi la Mtume Madina, nikawa namzuia asipite. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huko Tanzania umemuona mbwa Madina. Kwanza alokuambia Madina kuna mbwa nani? Alokuambia kuna mbwa hapo Madina kwenyewe kushafika? Basi mwanaume mmoja, mbaba mmoja, yale maneno bila kuyatafutia bayana kayachukua mabichi mpaka kwa mke wake. Ambia Allahu akbar, mke wangu, kuna watu wana karama zao. Ambia nini? Sharifu kaja msikitini, sala alotusalisha kama tumesalishwa na Mtume, pengine hata Qur'ani hajui vizuri sharifu huyo. Haya vipi? Anasema kaona mbwa Madina anakatiza. Mwanamke akasema uongo mtupu. Mwanaume akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mume wangu, hayo mambo si ya kweli. Mwanaume kakasirika sana, ambia nyie ndio maana mnaangamizwa wanawake, hamna imani. Ambia basi tusigombane, na kuomba unialikie Sharifu kesho aje nyumbani nimkirimu chakula pamoja na wewe. Mwanamume akaona ndio hivyo, mke wangu, imani itakiwa bwana, ujali masharifu. Basi wallahi akaalikwa yule sharifu. Sasa huyu sharifu alivyoalikwa, akaalikwa. Baada ya kualikwa chakula, miujiza na maajabu makubwa yaliyotokea. Unajua kilitokea kitu gani? Inshallah fuatilia klipo nyingine tupate kumuona sharifu huyu, angalau tupate pengine kama kuna faida zake au kama kuna mafunzo tujifunze kupitia kisa hiki. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.